Klipu hii ninaitoa ambapo baada tu ya kumaliza kuongea hapa, hata itakapokuwa inapanda hewani, nitakuwa niko kwenye safari ya kwenda kule ambako niliahidiwa kwamba moja aliahidi kwamba kama utaendelea kuabudu unaweza ukajikuta mochwari. Na mengine sasa ambayo naweza nikakutana nayo. Kwa hiyo ni klipu ambayo ningetamani sana mufahamu. Kuna baadhi ya watu nasema unaongea sana. Kwanza nikujulishe kwamba mimi siabudu Mungu au Roho Mtakatifu aliyeletwa na wazungu kwa hila na makusudi maovu. Mimi naabudu Mungu ambaye maelezo yake yanaeleweka kwa mtu mwenye akili ya aina yoyote. Siabudu Mungu aliyeletwa na wazungu kwa hila na makusudi mabaya, kupandikiza unafiki, kupandikiza uoga, kupandikiza namna za kuacha vitu vinaharibika ukijua Mungu atafanya na vitu ambavyo vilitakiwa ufanye wewe. Kwa hiyo alikadhalika mimi sijawahi kufurahisha mtu kila wakati hata unayenipenda. Kwa hiyo usi unanisikiliza mimi ukiwa unataka nikufurahishe kwa kile unalotaka. Mimi sijawahi kufanya kila analotaka mtu. Mimi nafanya yale ambayo huwa ninaona walionitangulia. Mimi siigi Pentekosti hizi zilizopo sasa. Siigi uhuni uhuni mwingi mliorithishana na kusema kwamba ndo kumsubiri Roho atetee. Mimi namwabudu Mungu kwa picha ya nani walifanya vizuri kwenye Biblia, waliabuduje? Kwa mfano nasema mchungaji, mwachie Mungu sasa, umeongea sana, mwache Mungu akutetee. Nani kwenye Biblia alimwachia Mungu amtetee? Ayubu toka moja, kuna watu watatu wakiongea kurasa mbili ama sura mbili, Ayubu anakuja anaongea sura moja au sura tatu. Akiongea Sofari, Ayubu anakuja anaongea. Akiongea nani yule, ngoja nikutajie kwa majina hao watu hawa uweze kuona. Kasome pale kama Ayubu alikuwa amemwachia, anasema mteteaji wangu yu hai katika mambo ambayo yeye mwenyewe hawezi kujitetea. Lakini tangu mwanzo hapa Ayubu hapa kuna wenzake hawa watatu hawa, kuna wenzake watatu hawa.
Hifadhi.
Kuna akina Elifazi rafiki za Ayubu, watu watatu walipopata habari. Kuna nani? Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi, Sofari Mnaamathi. Soma kuanzia Ayubu 3 hapa mpaka Ayubu 42 hapa. Ni majibizano, ni mazungumzo ya hiki kiko hivi, hapana kiko hivi, hiki kiko hivi, hapana kiko hivi, hiki kiko hivi, hapana kiko hivi. Mimi hawa ndo ma role model. Mimi role model sio wazungu wenu. Nyie sehemu kubwa mnayojiita Pentecost, mnayojiita walokole, sehemu kubwa Roho Mtakatifu ni wazungu. Porojo, uhuni waliowaletea wazungu kwa ajili ya kukalia fahamu zenu kwa njia ya dini, kwa njia ya mnachoita elimu, kwa njia ya mnachoita siasa. Hivyo ndo mnavyoita Roho Mtakatifu. Soma Yesu, soma Yesu. Yesu eneo ambalo hakwenda kujibu alipoingia kwa Herode. Soma aliposema wewe tumesema una pepo, wewe unatumiwa na Beelzebuli, wewe hujatoka kwa Mungu, sisi tunamtii Musa. Soma kama alimwachia Roho Mtakatifu ajibu. Msome Paulo ameenda kushtakiwa mahali kwa Agripa. Anasema haya, Paulo una la kujitetea, jitetea, ananyosha mkono, sio tu na la kujitetea, ananyosha na mkono, anasema ngoja nijitetee na nisikilize kwa uvumilivu. Msome Paulo amemaliza na anaandika nyaraka kule. Anasema kwamba nalipigwa mapigo 40 kasoro moja katika kukesha mara nyingi, bagairi ya mambo yote yako yanayonifuata kila wakati, ni hatari za mijini, hatari za hapo. Hajitetei, haongei habari za mambo gani ameyatenda. Mmesha mshtaki yule Paulo, acha kujitetea, atajitetea Mungu mwenyewe. Ungeyaona we, ungeyajua kama wasingekuwa naeleza haya. Wewe Yesu unatumiwa na Beelzebuli, wewe ni pepo, wewe nasi tumeshajua, tumeshasema kwamba wewe ni una mapepo. Yesu, basi Mungu utatetea mwenyewe.
Utaongea mwenyewe. Walijibu, mimi simwabudu Mungu muhuni aliyeletwa na wazungu kwa makusudi mahuni. Sasa clip ya leo nakwambia kwamba Mbarikiwa akili waziwazi kweli hashauriki. Akili waziwazi kweli, mimi sishauriwi na watu waliopinda pinda. Na nataka nikuonyeshe mfano kwamba mtu aliyekuja duniani amenyooka, aliyekuja duniani amenyooka, hakushauriwa na waliopinda pinda. Niambie mchungaji na mhubiri mmoja aliyenyooka, mmoja mwenye katika zamani hizi, niambie. Wote vigeugeu. Yupo ambaye hujitahidi sana kufunika watu na minguo mipana fulani na migunia gunia kichwani. Fuatilia mambo kadha wa kadha aliyoongea hapo, unakuta ameongea hivi hiki, kesho kutwa akageuka. Aliwahi kuongea huyu asipokuwa nani, mimi mwisho. Haya, watu wakasubiri, hakuna, akageuka. Hata manabii wengine walikoseaga. Haya, tunashukuru. Kaja rais huyu anapoongoza kwa kuomba Mungu, huyu ndio njia ya Mungu. Hii ndio njia ya Mungu. Haya, ikatokea huyo rais hayupo. Kaja mwingine akasema njia ni hii, karukia hiyo ndo hiyo hiyo. Na takataka nyingine nyingi ambazo zimetokea katika mazingira ambayo yaliomba Mungu ataponya ukimwi, Mungu aponya. Hey, hey. Hao ndio kidogo unaweza ukasema ana msimamo. Lakini kigeugeu, leo kageukia huku, kesho kageukia kule. Vitoto vyote vinavyosema ushauriki, tukushauri, ushauriki. Hakuna mtu aliyenyoka aliyeshaurika na mtu aliyepinda, aliyeshaurika na mtu asiyeweza. Ushauri mzuri hatushauriwi kwa maneno haya. Fanya kitu mfano wa hicho unachoshauri, ndio muonyeshe mtu. Fanyaga hivi mchungaji, mbona sisi tunafanya hivi, mafanikio ni 1 2 3. Tanzania inaweza kaishauri Marekani jinsi ya kujenga barabara, kuendesha nchi. Wewe hapo sipukupuku unaweza kaenda kumshauri Mo Dewji au Bakhresa jinsi ya kuendesha biashara. Umefanya nini umshauri Mbarikiwa? Nikupe mfano mdogo hapa. Mfano mdogo. Ona maisha Luka 1 mstari wa 80. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Huyu ni mtoto pekee wa baba Zakaria, anaenda kukaa majangwani. Wazazi walijisikiaje? Wazazi walijisikiaje kwa mtoto kama huyu? Huyu alikuwa anashaurika huyu. Huwezi ukashauriwa na mijitu ambayo yenyewe imo duniani humu kote kote liko linafiki lioga. Unafikiri tungeshaurika ungenijua hata kunijua Mbarikiwa hapa? Tumetokea kwenye kusaidiwa. Kama miaka 18 nimeishi chini ya watu, ujue walikuwa wananishauri. Walikuwa wananishauri kama Yesu alivyokaa kwa makuhani, anakaa anawaangalia, wanashauri katika vitu vyema vya kuacha dhambi, kuacha mabaya. Niliwasikiliza, ikafika mahala kwenye uoga wa kupiga hatua zaidi ya pale, kutetea na kuongea kila kisicho sawa. Waliporudi nyuma niliendelea mbele. Na baada ya hapo hawezi wakanishauri ambao wako nyuma kule, waoga, wanaogopa kuuawa, wanaogopa kusimama na kila ambacho wanakijua kabisa ni cha kweli, alafu ndio nisimame au nianze kusema nishaurini, nishaurini. Sikia hapa, sikia hapa katika Marko, sikia hapa. Wakaja mamae na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu wakamwita, na mkutano walikuwa wameketi wakimzunguka. Wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yoyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Anamshauri huyu, anamshauri. Unachofikiri ushauri ni kutoka tu huko lichafu lichafu tu, hujaoga, maisha machafu, ndoa imekushinda, una mitabia michafu, unashiriki kila aina ya dhambi chafu, limdomo tu utafikiri kambare tu, ni shauri, shauriki. Unashauri, umefanya nini wewe? Unishauri umefanya nini? Umefanya nini unishauri? Nakiri wazi.
Sishauriki na walioshindwa, sishauriki na wanafiki, sishauriki na vigeugeu, sishauriki na ambayo unajua kutanua tu uli mdomo na kuandika vicomment. After all, muone mtu yoyote ambaye hata kama amepinda pinda lakini amejaribu kufanya mambo makubwa, muone kama anaandikaga andikaga comment kwenye clip za watu. Mnavyo sehemu kubwa mnavyopenda kuandika comment, hashauriki hashauriki. Kaangalia maisha yako machafu, huwezi lolote. Vivivu mnavyoshinda kwenye mitandao kuangalia mwingine kathubutu kufanya nini, ndo mnao haraka haraka kuandika andika. Angalia hata mtu ambaye yuko busy na mambo yake, kuna mambo yake mengi anayafanikisha, hana muda wa kuandika andika comment za kulalamika. Ushauriki, ushauriki, unashaurika. Msioweza ndio ambao kimbelembele, kwa sababu huna kazi ya kufanya isipokuwa kuwavunja moyo wanaothubutu, wanaojaribu. Nikusikilize wewe, nikusikilize wewe, wewe ambaye umeharibiwa na makusudi maovu ya wazungu. Biblia hii ni kitabu chenye maelezo yaliyo clear ambayo ukiyafuata mwa mtu wa aina yoyote na kuelewa unachofanya. Wewe una vitafsiri tafsiri katika ulimwengu wa roho, kiroho havikumaanisha hivi, sio kiroho, kiroho ni akili hizi. Pambanua kwa jinsi yake. Ndio maana mimi nasoma maandiko haya na yaishi haya. Mtu wa dini yoyote mwenye elimu yoyote hupenda ninavyoishi, hupenda ninavyoendesha mambo, kwa sababu havifuatwi. Yaliyofunuliwa kwetu sisi ni yetu sisi na watoto wetu, ya shirini ndio ya Mungu. Vitu viko peupe tu kabisa, unavipeleka katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wenyewe wa mizimu tu, wa bangi tu. Mimi nafafanua haya na kuyaishi haya. Mtu wa dini yoyote, Muislamu huwa anaelewa ninaongea nini. Muislamu anaelewa, mtu ambaye hajaokoka anaelewa, mpagani kabisa anaelewa, mganga wa kienyeji anaelewa, mtu wa aina yoyote huelewa na yanabaki kwenye moyo na kusema isee, mchungaji, nakujua hujakosea. Sasa nikuongezee na mambo mengine. Hapa nilipo nimebaki, sisubiri utetezi na huruma ya mtu yoyote. Sisubiri utetezi na huruma ya mtu yoyote. Yaani kama ninastahili kuwa uraiani, kama nastahili kuwa uraiani, haki, matendo yangu na maisha yangu viangaliwe. Kama nastahili kufungwa au kuamkia mochwari, haki na matendo yangu ndivyo vinihukumu. Kwa hapa, asanteni wote wote mliojitokeza kushauri, kusaidia. Nimesema kama watasajili kanisa. After all, kwa sasa hakuna hata hamu na utamu wa kusajiliwa kwa kanisa, kwa sababu halina faida katika mazingira ambayo nimeshapoteza mwanangu. Hapa naangalia mawili tu makubwa, mawili tu makubwa, mengine hukumuni wenyewe. Naangalia mawili tu, niende aliko mwanangu, kama sivyo mwanangu arudi niliko, baada ya nyie kunyamaza, kwa sababu ni Mungu tu alimficha asiyaone madhira na mabaya ambayo ningeliyapitia. Kwa hiyo kwa hapa mkitaka kusajili, sajirini, hamtaki sawa. Mkisajili sajirini ninayoyafanya, kwa sababu ninayofanya yako so clear, yako clear. Mimi nilikuwa naendesha kanisa kwa mujibu wa kitabu hiki. Kwa hiki kitabu kama kiko chini ya sheria na mamlaka za nchi, hiki kitabu, mamlaka na sheria za nchi zina uwezo wa kufanya mtu asifuate kitabu hiki kwa yeye mwenyewe na watu wanaotaka. Basi ondoeni kabisa maana ya huyu mtu anataka kusajili. Ondoeni kabisa kabisa. Kwa sasa nasema tu kweli, shauku yangu, shida yangu, uhitaji wangu sio usajili. Mkiamua kusajili, kwa sababu prosesi zote za kusajiliwa nilishafuata zote, kasoro zile za uonezi, kwa sababu kwenye sheria za nchi hakuna mahala, kwenye katiba ya nchi, kwenye sheria za nchi hakuna mahala ilishapitishwa mchungaji asomee awe na cheti ndipo atakuwa na haki ya kuongoza watu. Haipo. Hizo ni tafsiri zenu wenyewe, kwa sababu yenu wenyewe, kwa malengo yenu wenyewe. Mtungage sasa hivi. Hakuna mahala sheria ya nchi au katiba ya nchi isema serikali au mamlaka italazimisha aliyesajili kanisa kunyang'anya mali za watu watakapotofautiana naye. Hakuna. Hivyo ndo nilivyovikataa na sina mpango na siwezi. Mimi sihubiri kwa mujibu wa Pentekosti hizi za wanafiki hizi zinakubaliana na nini? Mimi nahubiri kwa mujibu wa kitabu hiki kinakubaliana na nini? Hiki kitabu hakuna Yesu aliyesomea akapata cheti, hakuna Mafarisayo waliosomea jinsi ya kukandamiza watu, kuumiza watu wa Mungu. Hao ndo walisomea. Hao ndo walisomea. Hakuna Petro, hakuna Yesu, hakuna Elia, hakuna Musa, hakuna Danieli aliyesomea kumcha Mungu, kuongoza watu wa Mungu. Hayupo. Mimi sifuati porojo na uhuni wa wazungu. Kwa hiyo sasa sisubiri huruma ya mtu, nasubiri atakayesema uko huru kuishi uraiani aseme nina haki kuishi uraiani, ninayofanya ni ya haki. Atakayesema maisha unayoishi wewe unatakiwa uwe jela, unatakiwa umkie mochwari, afanye, kwa sababu haya ninayofanya na nilivyoishi sikusudii kubadilisha chochote. Mungu akiamua kunitia mikononi mwa watakaofanya niamkie mochwari, asante. Mungu akiamua kunitetea sasa hivi, aliyebaki ni mtetezi wangu, na atanitetea kwenye mazingira ambayo siwezi kuongea. Nikiachiwa dakika moja nitaongea. Nitaongea. Ufahamu, nimefanya jitihada nyingi. Kuna watu mlionishauri kumuona rais, kumwandikia barua na vitu kadha wa kadha. Nimemtumia ujumbe mtu aliye karibu zaidi na yeye na kumjulisha jambo hili, na naamini hata kwenye mitandao rais amesikia, ameliona, na bila shaka anaweza akataka kuamua sawa na alivyoelewa. Nakujulisha tu kwa baadhi ya watu mtajua namba iliyoishia 14, wengine mtajua ni mtu aliye karibu mno. Sitaki kutaja namba zingine, sitaki kumtaja ni nani, pengine huko mbele. Nimemjulisha kwa njia ambayo ni dhahiri, kapokea, na ikiwa najua nina haki katika yote haya, bila shaka anaweza akaamua na kuambia watu walio chini yake kwamba huyu hana hatia. Lakini ikiwa na yeye hawezi kufanya chochote, sina sasa ninakoweza kwenda hapa, nasubiri na utakaye kuja. Nimesema sasa nataka nikujulishe ushauri hivi, ndo nafunga sasa ushauri na ufunga zaidi. Utakaye kuja ukinikuta niko jela, popote utakaponikuta, usiniletee ushauri wa Mbarikiwa fanya nini. Wewe nenda kayaangalie yote niliyoyafanya, kama ni ya haki nenda kwa hayo kawaone, unaoweza ukaone, kawaambie kwa mambo moja mbili tatu, huyu mtu kwa ujumla wa mambo haya, huyu mtu ni mwema, huyu mtu ni wa haki. Hao ndo wakikusikiliza waamue niwe uraiani au niwe wanapotaka niwe hao. Kwa hiyo sasa hivi kunifuata, ukinifuata gerezani njoo tu nisalimie, niambie za huko, kama wataniweka huko. Niambie za huko, nitakwambia nzuri, kwa sababu Mungu ametaka niwe hapa, kanitia kwenye mikono ya wanadamu. Katika yote mema niliyofanya, malipo ambayo Mungu ameona nilipe ni haya, na mimi siwezi kumfundisha Mungu kufanya kazi. Aliwatelekeza akina Yohana, mpaka Yohana na kile anasema kamwambieni Yesu, Yesu wewe ni yule ambaye yule niliyekubatiza pale Yordan, ni wewe ambaye ndio Masihi au tumtazamie mwingine? Yesu anasema wewe kamwambie Yohana, vipofu wanaona, viwete wanatembea, heri mtu asiye na mashaka nami. Yohana anasema sasa na miujiza na maajabu hayo ungeniacha mimi huku ndani, tena nimeingia huku kwa kumwambia, kwa kumtetea mtu, kwa kumtetea mtu. Yesu hakujibu tena. Semaje? Anasema hata kwenye msiba wa Yohana walipokata kichwa kwenda, Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ameona asijibu, asiongee chochote juu ya yote yanayonikuta. Ameruhusu. Atakapotaka kuongea najua ataongea, atakapotaka kufanya najua atafanya. Namjua ni Mungu wa kisasi, ni Mungu ambaye hawezi kuacha maumivu na mateso na yote niliyopitia yakawa bure. Kila aliyegusa kwa sababu tu ya kujali cheo chake kisije kapotea, akaona afadhali mimi niumie. Aligusa ili ajifurahishe, Akaona tu mimi kuumia kwangu bila hatia, yeye ni kujifurahisha. Naamini Mungu hatanyamaza. Nimpe nafasi mke wangu aongee kidogo na hatimaye nihitimishe. Karibu.
Mimi nashukuru Mungu sana sana kwa sababu ukiangalia hawa wanaosema usijitetee, nilikuwa nasoma hapa katika Yohana 7 mstari wa kwanza, nasema na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi sana unazungumza kwamba yawezekana nikauawa, yawezekana nini. Hata Yesu hapa aliongea, hakutembea wazi wazi. Alikuwa ni Yesu lakini alikuwa anatembea kwa kujificha kwa sababu Wayahudi walikuwa wanataka kumuua. Anasema na wengine wanazungumza kwamba oh, nilisoma posti moja akasema huyu Mbarikiwa amekosana mpaka na ndugu zake. Nasoma Yohana 7 mstari wa 5. Anasema maana hata nduguze hawakumwamini.
Hata nduguze hawakumwamini.
Hata nduguze hawakumwamini.
Hapo unanikumbusha kitu kwa sababu nitaka niongee kwamba hawajui tu kwamba mpaka mimi ndugu zangu hawaniamini. Hawajui.
Kuna mahali waliandika kwa nikasoma kumbe Yesu hata nduguze hawakumwamini.
Hii hapa mstari wa 5.
Hata nduguze hawakumwamini. Sasa ukisoma tena mstari wa 14 anasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwenda kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Sio yako wewe, ni ya yule aliyekupeleka, aliyekurudisha kwenye mauti.
Naam.
Ni yake yeye aliyekupeleka.
Naam.
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo. Akipenda kuyatenda kama hivi unavyoyaishi, ukipenda kuyatenda, kuyaishi.
Kuyatenda sio kuyasomea, sio kupata cheti, kuyatenda.
Kuyatenda.
Haya ni maagizo, katende hili, sio nenda kaingie chuo upewe cheti.
Ndio. Kasomee. Angalia hapa anasema atajua hata habari ya mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Je, Musa hakuwapa torati? Samahani, nimeona nisome kidogo hapa. Je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aliyeitenda torati. Mbona mnatafuta kuniua?
Mbona mnatafuta kuniua?
Mbona mnatafuta kuniua?
Mbona mnatafuta kuniua?
Ni Yesu huyu anajitetea.
Hapana, usiseme, usiseme wanatafuta kuniua. Usiseme wanatafuta kuniua.
Yesu mwenyewe tu anajitetea. Mbona mnatafuta kuniua? Mkutano wakajibu, ama una pepo.
Ama una pepo.
Ni nani anayetafuta kukuua? Yesu akajibu. Ni majibizano haya.
Anajibu, sio amwachi roho atetee. Yesu anajibu.
Yaani ni mambo ambayo yani ya kuelezana. Anasema Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnastaajabia. Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa. Nanyi siku ya Sabato hamtahiri mtu. Basi ikiwa mtu hupaswa tohara siku ya Sabato, ili torati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalimfanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato?
Tohara Ndio. Mbona mnanikasirikia mimi?
Basi msihukumu. Anasema basi msihukumu ya macho, msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki.
Hukumu ya macho. Ya haki. Mbona mnanikasirikia mimi? Mimi nimeponya mtu, mimi nimeachisha vibaka. Mbona mnanikasirikia mimi?
Sana,
Nimesaidia wasiojiweza, nimewapa mitaji, nimewapa nyumba za kuishi, nimeponya wenye kisukari, nimeponya kansa, nimeponya kichaa.
sana, sana. Sana. Kichaa baba. Juzi hapa kichaa.
Kwa hiyo mbona mnanikasirikia mimi? Mbona mnataka kuniua?
Na kichaa sio mmoja.
Sikia hapa mstari unaofuata 25, basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
Wanasemezana Yerusalemu nzima kumechafuka.
Yerusalemu nzima wanajua.
Angekaa kwenye maombi wangejuaje?
Wangejuaje? Ameshasema mara kadhaa, anaongea.
Wewe usiseme wanataka kukuua, usiseme, usiseme, usiseme. Mimi simwabudu Mungu wa kipumbavu, mliorisishwa na wazungu. Penye hatari ni hatari, lazima useme hapa pana hatari. Mpaka mtoto wangu anakufa bado mmetoa mimacho hivi, michawi mikubwa nyie. Bado huwezi kuamini kwamba kuna kuuawa hapo. Meriji tu vitu vya kijinga kijinga. Na nitoe na saa hii muweze kujua. Kwa hapa nilipofika, nishawahi kusema siku moja kwenye ibada, na hapa naweka vizuri. Mimi mali yoyote yoyote ambayo imeandikwa jina langu yoyote, nikiwa sipo, kama mke wangu atakuwepo, najua naye hawezi kukaa muda mrefu, kwa sababu sisi roho zetu zimeungana, sio miili. Ndio maana hapa tulipo kipande fulani cha roho zetu ameondoka nacho mwanetu. Kwa ni mawili, tumvute yeye aje kwetu katika ile andiko nasema fufueni wafu, ama sisi tuende aliko. Mali zile kwa muda atakao kuwepo mke wangu zote atasimamia. Hakuna mali ya kupewa ndugu wa upande wa mke au ndugu wa upande wa mume. Zile mali zitafutwa kwa masilahi ya kanisa na watu wa Mungu, wakae watu watakao kuwa wanaomba tu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aje hapa aseme nyumba hii ya ndugu yetu, gari hili la ndugu yetu, hiki cha ndugu yetu. Sina cha ndugu hapa, nina cha wale watakaotaka kumcha Mungu tu. Mke wangu akiondoka, tukiondoka pamoja, kwa sababu ni dua yetu, tungeondoka pamoja, hata kama jela tufungwe pamoja, na kama ni kufa tufe pamoja. Yoyote atakayetangulia mwingine afuate, ikiweza asipate, kwa sababu sisi hatujaungana. Sisi hatujaungana miili, sisi tumeungana roho. Tumeungana roho.
Na mtoto amekufa katika harakati za upambanaji huu.
Amekufa, wasikilize nyimbo zake, kwa sababu sisi kinachotuleta kwenye hatia, kinachotuleta sio usajili.
Sio alikufa kwa sababu.
Usajili hata soma process tulizopitia, hakuna mtu anayeweza kusema hapa hawa watu hawatakiwi kusajiliwa. Tulipitia process zote. Sisi tulichoingia kwenye shida ndio niwe naongea wakati huu, kwa sababu sasa huku kila kitu kishaharibika. Kilichotuleta kwenye shida ni corona. Hiyo ndio ufahamu. Ni corona, msimamo usioyumba kuhusiana na shetani na ushetani na mpinga Kristo aliyemo ndani ya corona. Hiyo ndio iliyoleta yote haya. Cha kwanza kabisa ni corona. Cha kwanza kabisa ni corona. Cha kwanza corona. Corona nilifananisha na mpinga Kristo anavyokuja, sharti na hamwezi kuuza, kusafiri, kununua isipokuwa unachapa ile. Ikaja huwezi kuajiriwa, hauwezi kusafiri isipokuwa umechanjwa. Hakuna chanjo iliyokuja na sharti hilo. Nimeeleza katika maeneo kadha wa kadha, mikutano fulani walifanya wazungu nchi nzima, mikutano zaidi ya 15 mikoa kadhaa. Nikasema ina hila, baada ya mikutano hii tunafungiwa kwanza kufanya mikutano kwa sababu ina hila fulani na jambo fulani. Na ni kweli, baada ya mikutano ile mwezi ule ule ilifungwa mikutano. Kwa hiyo kule kufichua zile mbivu na mbichi yaliyokuwa yanajificha kuhusiana na corona ndio vinavyoniletea hii shida hii. Ndio vinavyoniletea hii shida. Njia ya kinga ya mwanadamu. Kinga ya mwanadamu na dawa. Mwanadamu aache dhambi, atubu, aombe. Hiyo mimi nilisimamia kabla Magufuli hajaongea chochote, anapoongea hata wakati Magufuli hayupo. Hiyo ndo moja ya sababu corona, corona, corona ndo moja. Yote haya yananipata yote. Na mimi nishawahi kupigwa fiksi, kupigwa kitu fulani ambacho kingeitwa corona. Ningeondoka kabla hata Magufuli. Mungu tu alinisaidia kwa sababu alitaka nije nifafanue baadhi ya vitu kadha wa kadha ninapoondoka. Watu muwe mmeshashika kichwani. Mmeshashika kichwani. Mimi ni mhubiri ambaye sijapinda pinda. Cha kwanza kabisa corona. Cha pili kinachoniondoa, kinachonipelekea shida yote hii ni kushauri, kukosoa mahali mambo yasipoenda vizuri. Clip ambayo ndo ilitembea, ndo baada ya hayo nikaambiwa nimemkashifu rais, ni ile niliyojaribu kuelezea baadhi ya mambo yasivyoenda sawa, na kwamba kuna mtoto aliyesema amewaambia wazazi, aliyewaambia wazazi kwamba rais aendeshe, kwa nini anaendesha mambo kinyume cha mtangulizi wake. Nikasema kama ni ndoto ya Mungu, rais awatafute wahubiri wafafanue vizuri ndoto hiyo. Kama ni mipango ya wanadamu, basi wanadamu hao wamejipanga, kwa sababu wazazi hawa Wanajiamini sana. Rais awe makini juu ya jambo haya, achunguze mambo haya, akutane na watu wa chama chake na baadhi ya watu wasiojipendekeza pendekeza ili wapate cheo. Hiyo ndio clip iliyokuja kuibua yote haya na kujumlisha sasa, na Mbarikiwa ni nani? Mlisha anatetea gawa bila shaka huyu nikaingizwa timu Magu Sukuma Gang, nikaingizwa umo, nikachanganywa umo. Mbona nimtetea Polepole? Mbona nimtetea Sabaya? Mbona nimtetea Gwajima? Haya, hao kweli waliteuliwa na Magufuli, walikuwa karibu na Magufuli. Nilimtetea Mbowe alipokuwa gerezani, naye timu Magufuli. Nilimtetea Tundu Lissu, naye bila shaka timu Magufuli, kwa sababu Tundu Lissu ni mimi tu niliyetoa clip ya auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Hakuna kosa ambalo mwanadamu anatakiwa auawe kwa sababu ya kosa hilo. Makosa yote yanatakiwa tujadiliane. Tundu Lissu bila shaka naye alikuwa timu Magu. Twende Ramadhani apewe haki yake. Nadhani ilikuwa timu Magu. EAGT mshinyanyasane. Kila mtu akae juu ya mali ambayo kaitaabikia. Nadhani nayo timu Magu. TAG, njia ya uchaguzi huleta matengano na mafarakano. Watu wa Mungu hatutatui mambo kwa uchaguzi. Sembuse Yakobo 9, Yakobo 1 mstari wa 9 sema asiye na cheo na afurahi. Sisi hii ya kupiga kampeni, niwe katibu, niwe mwangalizi, hii tunaitoa wapi? Nani kwenye Biblia? Nani? Hivi vinaleta mgawanyo, hivi vimeletwa ili tugawane, tutengane, tupingane, tuumizane. Wale ni timu Magu. Nipo shauri yote hayo na wote ambao nimewahi kushauri ni timu Magu. Sasa hiyo clip
Mimi nafikiri hata kabla hawajafika huko kwa kutia kwenye adhabu hiyo, kwa sababu kumkemea mtu sio lazima. Yaani kama mtu unamkemea anachukia, unamkemea anachukia, sio lazima kwamba utaendelea kumkemea.
Utaendelea kumkemea.
Ni lazima tu angeongea kwamba sitaki, ishia hapa.
Angeongea bwana, mimi kunikemea mimi hapana, sitaki Kuniongelea mimi haya sitaki, Ishia hapa.
Ishia hapa. Kwa sababu hata Biblia imeongea tu kwamba amkemea ndugu yake kupata kibali, hatimaye upata kibali.
28:23.
Atapata kibali.
Amkemeaye ndugu yake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye.
Ndio, kwa maneno yake.
Kwa maneno kwa ulimi wake.
Kwa ulimi wake ndio. Sasa mtu kama hataki kukemewa, angesema tu kwamba Sitaki, kuliko moja kwa moja kuharibia hata watu wengine ambao hawana hatia, wavuta bangi hawana hatia, sio hawana hatia, ukakate tu hivi.
Bwana, niache. Niache.
Hiyo inanipa changamoto kidogo.
Kwa hiyo watu wa Mungu iseme kwa hapa nilipofika, Mungu akitaka kunitia kwenye mikono ya ovu yoyote utaninyanyasa yoyote, lakini Mungu akitaka nisiwe kwenye mikono yoyote mibaya, basi namjua ni Mungu wa kisasi, atajilipiza kisasi, lakini atajilipiza hata baada ya mimi kupata madhara. Ifahamike, mimi kuuawa sitakuwa mtu wa kwanza na sitakuwa mtu wa mwisho, ama kupitia mambo yanayopelekea kufa. Unaweza usiuawe moja kwa moja, usiamkie mochwari kama ndugu yangu mmoja alivyoahidi, na anangojea kwa hamu na tokea hapa, na nimeshaambiwa niende huko. Kwa hiyo kama ndo leo nitaamkia mochwari, kesho it's okay. Kama nitaamkia kwenye pingu, nitaamkia kuchapwa, kuteswa, nitalala kwenye baridi, it's okay. Ila nikwambie tu kwamba Yohana, Mfunuo wa Yohana 6 mstari wa 9 anasema, na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Watakaouawa, hesabu itakapotimia ya watakaouawa vile vile kama wao walivyouawa kwa neno la Mungu walilokuwa na ubiri na kwa ushuhuda waliokuwa nao. Kwa hiyo mimi mtu wa Mungu nikupe tu picha ya kwamba sina hatia na roho yako inaongea. Sina kosa katika mema yote niliyotenda, na uwezo ukanihukumu hata moja, utabaki unatunga tunga tu.
Lakini hakuna dhambi yoyote na kosa lolote kuyafanya hayo ikiwa Mungu ameruhusu, kwa sababu anataka kutimiza neno lake na hesabu anayotaka kuitimiza. Tangu mimi nimaliza, sijui kama una nyongeza.
Natamani tu, yani ninachotamani tu ni watu wajue namna gani ataweza kuishi kwenye haki. Yaani hicho tu, unajua kutafsiri haki inakuwa ni changamoto sana kwa sababu kila mtu kazoea kuishi katika uovu.
Wanasema ina hasara. Wanasema haki ina hasara. Wewe hakuna utakayeweza kuishi kwa haki.
Sawa. Mimi niseme basi Mungu akubariki sana.
Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi kila napoongea yaishi. Ndio maana unaona narudia tena. Narudi ili pengine nimalizie ambalo sikuongea. Ukichoka achana na channel. Ila mimi nitaongea mpaka dakika ya mwisho na sekunde ya mwisho. Na yule atakayekuwa karibu na mimi uje umuulize aliongea nini. Kama mwanangu alivyoondoka wakati anaongea, ndivyo nitaondoka wakati naongea. Kwa hiyo mimi nitaongea mpaka sekunde ya mwisho. Yaani wewe usijichoshe. Mimi simwabudu Mungu mpumbavu huyo unayemwabudu wewe. Mimi namwabudu Mungu ambaye kwenye Biblia hii ndivyo walivyoishi. Unasema Danieli alipoambiwa asiabudu alifungua milango. Kwani Danieli aliambiwa nini? Si aliambiwa asiabudu? Aliamua akae sasa ndani, Mungu jitetee. Alifungua milango vile vile alivyokuwa anafungua, akaomba vile vile. Hakumwachia Mungu atetee. Alifanya kile kile alichokuwa anafanya hata kabla ya matukio hayo. Kwa hiyo huwezi ukanipangia, ukunipangia kuishi hivi nilivyoishi. Mwingine anasema unasema kazi umeimaliza. Yesu, Paulo alisema akiwa amemaliza. Kwani kumaliza wewe ndio unayepanga kazi? Walifanya miaka mingapi? Yesu alifanya miaka 3, aliishi miaka 33 jumla. Sisi tumefanya zaidi ya miaka 10, tumeishi miaka hapa nilipo na miaka 39. Nani mwanaharakati aliyeishi aliyezeeka? Kama alizeeka basi aliishi kimaajabu kwa nguvu nyingi. Akina Musa wameanza harakati miaka 80, ndio maana naona aliishi miaka 40 baadaye. Nani mwanaharakati ambaye alizeeka? Kina Martin Luther wamekufa na miaka 39. Na mimi nikiachwa hai sitaacha uonevu wowote na kukaa kimya. Na bila shaka nikipita hili eneo sitaongea hivi. Sitaongea hivi na sitakuwa hivi. Kwa sababu yule ambaye sitaki kumpangia aniweke wapi? Mungu sitaki kumpangia. Mimi binafsi ningetamani angenipa mamlaka na nguvu na uwezo wa kutoa roho yangu. Ningeitoa hata leo, hata sasa hivi hapa. Roho yangu na mke wangu natoa, tuende aliko mtoto. Hatujawahi kuishi mbali na alipo. Hatujawahi kuishi mbali na alipo mtoto. Hatujawahi kuishi. Na yeye hajawahi kuishi. Hajawahi kwenda kusoma Arusha mara moja. Kila siku tukawa na, yaani unalala macho tu, moyo wote haupo. Mwaka mmoja tu. Na mpaka sasa hivi naona ni kama tu kaenda mahali. Kaenda mahali. Sisi tutaenda aliko au yeye atarudi tuliko. Kama sivyo, mimi sitamani kabisa. Angenipa mamlaka tu ya kutoa roho, ningetoa tu ya mke wangu, natoa na ya kwangu, basi zikeni. Lakini yeye ametuacha tufafanue, tuelezee haya. Kwa hiyo usinipangie umefanya kazi, usiongee, usiongee sana, mwachie Mungu, mwachie wewe. Mimi haya ndo hivi ndo nilitakiwa nifanye hivi. Na hukunipangia chochote wewe, kwamba unanipenda, kwamba unanichukia. Mungu wangu naye muabudu sio lazima awe kama wa kwako. Mimi huyu aliyenifanya niwe na kibali kwako au kwa watu wengine na heshima niliyo nayo, utaratibu wake wa kuishi ndio huu. Nitaongea mpaka nikiwa kwenye eneo ambalo siwezi kuongea, na ndipo utakuja kuona maana ya kila nilichoongea. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyesheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.